Rabbi baraka amani zimfikie Hashima. Rabbi baraka amani zimfikie Hashima. Muhammadun dhamini, mwenye tabia laini. Muhammadun dhamini, mwenye tabia laini. Barik ilahi, barik ilahi ahla Zahra. Assalamu alayka min rabbi samai. Assalamu alayka, assalamu alayka أعطك الآتكيا. السلام عليك، السلام عليك أزكى الأزكياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika wewe uko juu ya tabia tukufu. Wa innaka, nun ya harfu tawqid, la ala lam ya harfu tawqid. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni msifiwa, hata kasida niloitaja, Rabbi baraka amani zimfikie Hashima. Rabbi baraka amani zimfikie Hashima. Muhammadun dhamini, mwenye tabia laini. Muhammadun dhamini, mwenye tabia laini. Barik ilahi, barik ilahi ahla Zahra. Kasida inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ana tabia njema, tabia laini. Mmoja alisema, ya Rasulullah, ni haki kwetu sisi kukusifu na kukuswalia pia, ni jambo lililo tukufu wasemavyo. Kisha inaendelea kasida katika maneno hapo, sikutaka kuyataja, lakini ya Rasulullahi, ni haki kwetu sisi kukusifu na kukusalia pia ni jambo lililo tukufu. Ya Rabbi salli ala nabi, namna kama hiyo. Sasa leo nimekumbuka kasida hizi kwa sababu nimeibeba zawadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zawadi yenyewe ni hii hapa: man salla alayya ashra Sala ya Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu lake. Soma sala hii, salatu Ibrahimia. Ukisoma mara 100 sala hii muda wote, ukisoma miatu marra, miata marra, basi Mwenyezi Mungu anakupa mambo 10 siku hiyo, anakutatulia shida 10 ya Allah siku hiyo. Ukiisoma mara 100, unaisomaje? Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema hivi: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Umeona sala kama hiyo unasoma. Kwa hiyo ukisoma sala hii ya Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, hata kama mtu amekuhitajia dua, basi wewe ukiisoma mara 100 tu, basi muelekezee jambo lake kwamba ya Rabbi, fulani aliniomba dua. Kwa hiyo katika hii dua ndani yake kuna mambo 10. Hili moja, shida yangu naomba umtekelezee lile, wala haina haja ya mambo mengi. Hii tu unaweza ukawaombea watu, waweza ukajiombea mwenyewe. Ina mambo makubwa hii, ina mambo makubwa kabisa kabisa. Wewe ni kumwambia Allah, Allahumma inni ad'uka kama amartani, na kuomba kama ulivyoniamrisha, na wewe nijibu kama ulivyoniahidi. Wewe huendi kinyume na ahadi zako, ya Karima ya Raufu. Kisha baada ya hapo unamwomba Allah fulani mtekelezee lake kwa sala hizi. Wewe mwenyewe yako tele amekujaa, basi kwa sala kama hii basi khalas. Jengine la mwisho, unapohitaji hifadhi, kumkinga mtu, kujikinga wewe mwenyewe, au unapohitaji kurudisha ubaya, japo si vizuri kurejesha ubaya, ni kunuti tu. Ukimaliza kusoma kunuti, ushamkabidhi Allah kama ni hifadhi ya familia fulani, au otherwise ni kurejesha ubaya kwa wachawi, kwa majini. Allah anakuhifadhi na watu wanakuogopa, wanaona wewe si mtu wa kuchezewa.
Kwa hiyo dua ni nyingi na miongoni mwazo hizo hapo, na inshallah pia wewe unaweza ukatutafuta kwa manamba kama haya tukakufanyia jambo lako la dua. Ni jambo tunalipenda kwelikweli, jambo la dua, kwa sababu mengi yetu yanaenda shauri ya dua, na tunamwomba Allah na yako pia yaende. Na kwa swala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoihamasisha, kila mwenye kushuhudia video hii Allah amtengenezee maisha yake, mambo yake. Baada ya kusema hayo, tupo Tanzania, Dar es Salaam, popote ulipo tupo. Inshallah tuombeane Mungu sote, tutake dua, tukuombee na Allah atakutekelezea ya kwako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.